Tunafurahi tena kukuona pamoja nasi na tunakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Mahali kote huko unavyotufuata, tunasema Bwana akubariki kwa namna unajiunga nasi kila leo kwa kipindi hiki Nuru ya Maisha. Ni mara yako ya kwanza labda unatukutana, lakini acha tukwambie kwamba ni Mama Nathalie Nsimire, mwinjilisti kwa kanisa la Sayuni Kadutu. Tunakuwa kwenye nchi ya Kongo na maeneo ya provinsi ya Sud Kivu. Acha tukusalimu hivi na tukwambie Bwana akubariki sana. Namna hii tunamsalimu kabisa baba yetu mchungaji Willy Bahati pamoja na baraza lote la kanisa la Sayuni mahali kote waliko, tunasema Mungu awabariki. Tumsahau babu Doyen Samuel Kabunga, tunamtakia amani ya Mungu na baraka za Mwenyezi Mungu na wingi wa siku viendelee kukua pamoja na yeye. Mpendwa, kama vile unavyotuona kila leo, kabla hatujaingia kabisa kwenye kusoma maneno ya Mungu iliyo desturi yetu, tunaingia kwa kipindi cha kuomba Mungu. Jiunge pamoja nami tupate kuomba kwa pamoja. Mungu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema ya leo tena na kwa majira haya ambayo umetupatia na kwa muda huu wote na kwa maneno yako matakatifu ambayo umeleta kwetu. Acha yaingie ndani ya msikilizaji ambaye anatufuata majira haya na yamzalie matunda. Tunakushukuru hivi Bwana, utawale kipindi hiki na zaidi kukiendelesha kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amena. Aksanti sana. Tunasema jina la Bwana tena libarikiwe. Tulikuwa kwa pamoja na tulikuwa kwa habari zingine hapa. Tutakuwa kwa kitabu cha Isaya sura 3 mstari wa 16 hadi ule wa 26. Hapo ndipo tutakuwa, lakini vile vile tutakuwa kwa kitabu cha Mezali 31 mstari wake wa 30. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Isaya sura 3 mstari wake wa 16. Biblia inatuambia hivi: Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuuliza njunga kwa miguu yao, basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njunga zao na kaya zao na pete za masikio na vikuku na taji zao na sudumali na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matasalimu na pete za azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji. Na hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa na uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Watu wako waume wataanguka kwa upanga, na mashujaa wako Vitani, na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Ni neno la Bwana. Rafiki yetu, kama unavyotufuata, ninajua unakuwa na Biblia nyumbani kwako na umesoma pamoja nami. Kama tungeliangalia Nabii Isaya, ni nabii ambaye Mungu ametumika naye sana kwa kuonya taifa. Lakini tena pia ni nabii ambaye Mungu ametumika naye sana kwa kutangaza ujio wa Kristo. Ni nabii tena ambaye Mungu ameongea naye sana kwa kuambia watu juu ya habari ya siku za mwisho. Yaani Mungu ametumika na Isaya kwa wingi. Na acha tukwambie kwamba usingeli unakuwa unachukua maneno ya Biblia ukaitaka kuipeleka jinsi unavyotaka mwenyewe. Ungelisoma hii sura yote utasikia jinsi inavyoanza hapa juu, jinsi mstari wa kwanza unavyotuambia, kwa maana natazama Bwana wa majeshi awaondolea Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo, tegemeo lote la chakula na tegemeo lote la maji. Unajua Mungu hashikamanagi na uchafu. Na tunamuita Mungu ni wa rehema, lakini kama amekuonya kitu usijali kumsikia, huwa kuondolea yale ambayo uliamini kwamba ndiyo msaada kwako. Tunamwona hapa Mungu anavyowaonya wanawake. Tulikuambia kama ukisoma yote utasikia. Utasikia hapa inaongea habari ya watawala, inaongea virefu sana mambo mengi, lakini sababu hapa tunakuwa kwa habari za wanawake, hatutaenda hapa. Bwana ataondoa egemeo. Bwana wa majeshi ndiye anasema kwa kila kitu, anasema ataondoa egemeo kwa chakula na kwa maji. Kama Bwana anaweza kuondolea binadamu egemeo la chakula na maji na mengineyo, kwa nini asiyaondoe wakati hawako kwenye mstari sawa? Unaya jambo hili la wanawake kwa habari ya mapambo ni jambo ambalo linakutana shida shida ulimwenguni mzima, na watu hawataki kulisikia, hawataki kulielewa. Watu hawataki kulifanya jinsi Bwana anavyotaka watembee. Acha nikwambie mwanamke mwenzangu, nikwambie pole, lakini acha nikwambie kwamba tena jitahidi, maana pana mambo mengine unayafanya ambayo Bwana hapendi, na wakati unayafanya kama Bwana hayataki, anakuondolea egemeo yako. Niliona kulingana na haya yote ambayo Bwana anasema, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi. Acha tukwambie, kwa sababu binti za dunia wana kiburi. Wana kiburi na wanaenenda kwa shingo ngumu. Kwa sababu wanawake wa dunia wana kiburi, kwa sababu wanawake wa karne hii wana kiburi na wanaenenda kwa jinsi wanavyotaka. Bwana anaangalia jinsi wanavyofanya, namna wamejitengea hiki na hiki, na mengine wameyafukuza kusema kwamba hii siyo dhambi, na wanapigana kila leo kwa njia mbalimbali. Tukwambie kwamba hauko katika mstari sawa. Wakati utajiambia kwamba hii ndiyo ninahitaji kuenenda nayo ambayo haishikamani na neno la Mungu, uko unaingia katika shida kubwa, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa. Tukwambie kiburi, mtu na kiburi ni mtu ambaye haonyekaki, ni mtu ambaye hakwake anajali mwengine. Na Biblia inamuongea hapa, inasema anaenenda kwa shingo iliyonyoka, nyoshwa, shingo juu juu. Na wenye kuongea wanasema iko kichwa kichwa. Hataki shauri, hataki kusikia. Mwanamke wa karne hii hataki kuongozwa.
Hataki. Bwana anasema kwa sababu ana kiburi, anaenenda kwa shingo iliyonyoshwa na macho yenye kutamani. Hapa ni habari mrefu. Macho yenye kutamani. Mwanamke wa karne ya leo, Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie. Una katika mengi huko unayafanya. Niliogopa mstari huu wa 26 ama 20 na 26, anasema na malango yake 25, anasema watu wako wanaume wataanguka kwa upanga. Wakati mama mwanamke unaenda kwa shingo ngumu, hautaki kuonyeka, hautaki kutembea sawasawa na mausia ya Mungu. Kuna vitu vingi umeviweka mbele yako, kuna mambo mengi uko unayafanya ambayo sio mapenzi ya Mungu. Wanaume wako wanaanguka kwa upanga. Pole sana. Anasema binti Sayuni wanaenenda kwa kiburi na macho yenye kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na wakiliza njunga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa vipele ya utosini. Bwana atapiga. Ni neno la Bwana. Hatutaogopa kukwambia kwamba wakati hauenende kwa hali ya upole na unyenyekevu na utii kwa maneno ya Mungu, hakuna kile ambacho kitakuja nyuma yako. Sikia, ghadhabu ya Bwana ama malipizi ya Bwana itakuja tu, hata kama haijakuja leo. Lakini acha tukwambie kwamba anapokuonya na anakuonyesha namna utatembea naye, usishike ile namna. Anasema Bwana atawapiga, atapiga mwanamke wa karne hii, atapiga huyu mwanamke ama binti ambaye alipokea maneno ya Mungu lakini hakuyashika, hakutembea nayo vilivyo. Bwana hatafurahi. Anasema atapiga kwa vipele. Vipele hivi, mtu wa Mungu, uvisikie tu, labda haujavigonjwaga, havikupatii raha, hauwezi kusinzia, havikufanye mwili mzuri. Kuna mambo mengine unayaweka mbele, unayapatia samani kuliko kupatia amri za Mungu usamani ndani ya maisha yako. Sijui nilikana jiuliza kwa nini Mungu amemfunulia Isaya mfano huu ambao ni mkali ama mafunuo haya kupitia mwanamke. Yaani Mungu aliangalia sana, akaona hali ya mwanamke, jinsi mnakutaka sana kuonekana, mnakutaka sana kuonekana. Na wakati anataka sana kuonekana, anataka sana kupendeza, iko na mambo anayafanyaka makusudi apendeze. Ndio hapa anatia kufasiria kwa kirefu. Ile mwili yenye hautokake kudushi inakucheleweshaka kukanisa, ile mwili yenye unalealea unaipamba pamba, Bwana anasema ataipiga wakati unafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Wakati unaacha kufanya mambo ya Mungu ukachukua mambo ya mwili na kuyaweka mbele. Mungu akusaidie sana. Atapiga kwa upele. Anasema na siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njunga zao na kaya zao na pete za masikioni. Bile vyote unatiaka, unajiangalia, unapendeza. Unaya mwanamke ni kama naingia kabisa habari za mapambo hapa. Iko tayari kukamata ekonomi yote ya nyumba, anaimalizia kwa mabiju. Na leo anakwambia pale njoo kese yake. Acha tukwambie kama Bwana hapendi hii. Ile yenye weye uko na unaenda ndio hatukukatalia, una uwezo wako. Una uwezo wako, lakini je, unautumikishaje ule uwezo wako? Aseme zile pete na mambo mengine ya masikioni, Bwana atakuondolea uzuri. Uzuri wa yale ambayo wakati unayaweka unajiambia wow.
Unapoyaweka shingoni unajiambia mimi naweka $2000, mimi naweka $1000, mimi naweka 5000, mimi naweka, unajiangalia kabisa labuda inakuishia iko peut-être $10,000. Iko kumwili yako meme au-delà de $10,000. Uzuri wa yale Bwana atakuondolea nayo. Mungu akusaidie sana. Anasema hivi, na kaya zao, acha tushuke hapa, anasema na kaya za masikio na pete za masikioni na vikuku na taji zao na sudumali na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi. Mungu ametuona sana ba mama. Nilikuwa niko naiangalia hii nasema mpaka nagusa na tuvitu tumwatumoya hivi, aseme bule bumabio bule bumakio wetu wenye tunatiaka mumasaka me. Mungu alituangalia sana, aliona gisi tunabupatia usamani importance kubwa. Mama, Mungu hafurahie kama uko mchafu. Mungu anafurahia kama uko mwanamke wa kupendeza. Lakini kuna vitu vyenye umeisha tia kuna nafasi ya Mungu, na kama hauna nabyo unakosa raha. Kama hauna nabyo unaima bwana yako amani. Kama hauna nabyo uko tayari kufanya uasherati makusudi vipate. Kama hauna nabyo uko tayari kupita kila njia yote, useme uongo, kamate madeni makusudi uvipate. Acha tukwambie kama hivi vitu vyenye vinakuhangaisha mbele ya Mungu habina usamani. Anakwambia atakuondolea pete za masikioni, atakuondolea ile buzuri na bule bumabibweta bwa marashi, maparfum, madeodorant. Mungu iko na kuangalia, naona gisi unavipatia usamani sana. Hauongee mzuri mnyumba na baba sababu hakuleta deodorant ya kalite yako yenyewe unapenda. Hauongee mzuri, haufanye ekilibre mzuri ya mapato ya nyumbani mwako sababu uko tu na susi ueneze bijou misiwe ya makuta ngapi. Pole sana mama na kuiga. Mungu hana furaha na yale. Anachokudai ni moyo mnyenyekevu wa kutulia, ni moyo wa kiasi. Nilijikala nikajiuliza kwa nini Mungu alichungulia sana, akaangalia, akasema huyu mwanamke naye, huyu mwanamke pamoja na haya. Pole sana watumishi wa Mungu. Tuwe tunaambia Roho Mtakatifu tusaidie tusome maneno yako na yaingie ndani mwetu makusudi tuleye vizuri watu ambao Bwana ameweka kwa vifua. Lea vizuri kondoo ambayo Bwana ameweka kwa kifua chako. Soma Biblia, mfundishe, muonyeshe nini atatembea nayo. Leo makusudi mazima ya kubomoa makanisa, watu wanazipasua tu. Kuna yule anaangalia anasema, hapa nifanyeje? Hapa wanatukataza mapambo, sababu analemewa na tamaa zake. Wakristo pole, tunakimbia nyuma ya watumishi wanavyofungua makanisa hapa na pale, tunakimbia nyuma zao, lakini hatujui shabaha yao. Kwa nini? Kwa nini wameona nini, wamesikia mahali walitoka. Jana walikuwa marafiki, jana walihubiri injili moja, lakini leo wanaachana. Acha tukwambie, Roho Mtakatifu awe anakusaidia. Inaweza kuwa jambo mojawapo wa neno la Mungu ambalo huyu ameshindwa nalo, anataka kutimiliza tamaa zake, anakwambia ninakuja na injili iliyo hai, nikuletee injili iliyo hai. Je, kweli ni injili inasimama kwenye misingi ya neno la Mungu? Uikose mbingu juu ya nini mama? Acha tukwambie uzuri wako, uzuri wako uko katika usafi ulio nao ndani ya moyo, uko katika upole na utii na unyenyekevu. Uzuri wako uko katika usafi wa mavazi yako. Acha tukwambie dada, mara tunakuwa tunafanya ile tunaita kwa Kifaransa confusion. Confusion katikati ya usafi na mapambo. Unajiambia kama ukijipamba ndio unakuwa msafi. Hapana, hapana. Kuna utofauti mkubwa kati ya mapambo na usafi. Kuna tofauti mkubwa, sababu wengi wameshindwa kwa yale maeneo, wameshindwa kwa ile nafasi, na tunawashangaa. Wakati wengine mnataka kutuonyesha nyimbo za wenye kuwa na mateso ni za wanawake ambao wanavalia kitambaa, nitakwambia pole sana.
Kuvaa kitambaa sio mateso. Kuvaa kitambaa ni namna yako ya kumheshimu Mungu, mama uliookoka. Ni namna yako ya kumheshimu Mungu na utiifu, ya kujisitiri mwili wako kupitia maneno ya Mungu. Yesu atusaidie sana. Lakini kama tunataka kufanya michezo, tunaonyesha kama mwanamke ambaye anafungia kitambaa ndio mwenyeko kwenye mateso. Na yule ambaye anaweka meshi na bingine ndiyo mwenyeko kwenye starehe, ndiyo mwenyeko vizuri. Ambia Roho Mtakatifu akufunze, akuelekeze nini maana ya mwanamke kuvaa vizuri na kutembea katika mstari sawa neno la Mungu. Yesu atusaidie sana. Anasema Bwana atatuondolea vibweta vya marashi, le boîte de parfum, bile vyote habina usamani mbele za Mungu, sababu umeenenda kwa kiburi na shingo yenye kunyoka, na hautaki kuonywa, hautaki kuambiwa kwamba tulia, tulia na unyenyekee. Mstari ule wake wa 20 nasema, na pete na adama na mavazi ya sikukuu. Utatuambia sema manake tusivalake tena, tutavala. Lakini je, zile nguo unatembeaga nazo aye haziko mlango wako wa madharau kwa watu? Sababu najiambia unavala bazin riche, sababu najiambia unavala grand super, unashindwa kunyenyekea. Acha tukwambie, hata kama ungeliivaa, asifiwe Yesu sababu amekubariki nayo, lakini sio mlango wako wa kufanya kiburi. Unajua kuna mtu anachelewaga tu ibada sababu anajiambia leo nitavala nguo ya bei kali, leo nitavaa kiato cha bei kali. Unaapa na mtu anashindwa kuzogelea mtu ndani ya gari sababu anajiambia kama navaa vizuri sana. Pole sana. Na mavazi ya sikukuu Bwana hajali nayo. Kama ndani yako mnajaa kiburi, anataka uyavae mavazi ya sikukuu, tena mavazi ya heshima, lakini ndani yako onekane una upole na utii na unyenyekevu. Na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji. Yako mengi, Mungu atusaidie sana. Yako mengi ambayo tunayafanya, tunayaweka, ambayo Bwana aliyatazama sana, akaiangalia akasema, wakati huyu mwanamke anashindwa kuniabudu vilivyo, anaanza kujiwekea mambo, anayatia mbele kuliko mie anitie mbele. Na wakati anapoyatia ndani yake hana habari ya wokovu. Bwana anaangalia anasema, hii yote yenye unapatia importance, hivi vyote vyenye ulishaona vya maana, kila kitu kilitoka, unataka ukue. Mama jambo sana, dada habari gani? Hey, hivi ndio biko kuta. Kila yenye ilitoka, kila yenye iko, unahangaika roho mpaka uifikie, unatafuta, unapiganisha. Mtu wa Mungu, Mungu sakusaidie mu maisha yako, mwambie Roho Mtakatifu nipe kiasi. Una katika kukosa kiasi katika haya yote ambayo tunayaona wa mama. Nafikiri kama uko unasoma hii andiko, uko unatafakari pamoja na mimi, uko unatafakari na uangalie gisi tu roho yako inahangaikaka mubitu sawa hivi byenye Mungu anasema kupitia hivi atakuotesha pele. Acha tuendelee tukwambie hivi. Anasema hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo. Mungu anatafuta fanya contraire ya byenye uko na wazia. Nitafanya hivi juu mume wangu asinipotee, nitafanya hivi juu niolewe. Na tunazunguluka mingi leo na mahistoria ya makeup. Yako mengi tunafanya wanamke ambayo haiko kwa utukufu wa Mungu. Nitafanya hivi, na tunawaona wakati tunataka kufanya mandoa badada bikwaye.
Hauwezi kujiambia kama nitatulia. Nilimpenda dada moja Esther. Wakati wengine wadada biko wanahangaika, wanahangaika, twende na hii, twende na hii njoo tupendeze mfalme. Yeye akauliza tu shauri, nifanyeje? Hakuenda na vitu vya kusumbua. Mama, dada, kuna vitu vinakusumbua mu maisha ambavyo uko najiambia kupitia hayo utapata kibali. Lakini acha tukwambie kama Bwana anasema, badala ya yale ambayo uko nayaweka patakuwa na uvundo. Hakuna kibali ndani ya ndoa kama Bwana hakuweka kibali ndani ya ndoa. Cha muhimu ni wewe kujua kuwa mama mtiifu na mnyenyekevu na mwenye kutembea kwa mstari sawa na neno la Mungu. Bwana atakupatia kibali mbele ya mume wako. Hakuna kibali ndani ya ujana kujiambia kama utakata majipe tembea na hauvai. Njoo ujiambia seme mimi nahitaji nipate mwenzi. Mwenzi sio kwa kufanya publicity ya mwili wako kaiacha nje. Tuna mengi wanawake tunayovalia. Wengine wanaingia mpaka kwenye masoko wananunua manguo eti ndio wavimbe mwili. Ba mama, nini iko? Mpaka unapiganisha ununue makalio artificiel. Yako mengi tunapitia. Yako mengi wa mama wanayafanya ambayo hayafanyiki kwa utukufu wa Mungu. Atusaidie Yesu. Ile yote ni kutaka nini? Ni kutaka tuangalie tutapendezaje. Paka unaingia kwa machirurgie esthétique. Pole sana. Hii yote unapiganisha tu nitapendezaje. Inakuzalia kiburi. Wengine wanaingia kiasi mpaka wananunua madawa. Wako wananunua madawa eti wanywe wanenepe. Wanywe wanenepe. Wengine wamebadili ngozi za miili yao. Wanajiambia katika hali ya weusi weusi hawapendeze. Wanaingia kwenye mahidrokinone. Badala ya haya ambayo unatarajia yatakufanya vizuri, Bwana anakuambia itakuwa harufu ya uvundo. Pole sana mama, na mengi uko unayafanya. Unajiambia kwamba hii ndio itakujengea ndoa. Ndoa inahitajika uijenge kwa usafi na utii na unyenyekevu na upole na kiasi. Utakuwa mama mwenye kupendeza. Angalia tukwambie, mwili huu unauchezea, unauwekea wekea kila kitu. Lakini mara mingi nakalaga naangalia wanaume nasema mnakuwaga na wakati kabisa mnaangalia mnawaza. Kama mi naweka vitu hapa, naweka makeup, naweka kucha, naweka kope, naziweka hizi. Unaniona labda kwenye mtandao ama unaniona kwenye karamu unaniona. Lakini nitazame asubuhi. Umependa nani basi? Ni ule uliona kwenye karamu ama ni ule uliona kwenye mtandao ama ni huyu mtu umeamka naye nyumbani? Yesu atusaidie. Oh, mwanamke ni maua, mwanamke ni mpodo, mwanamke ni hekima, mwanamke ni upole, mwanamke ni utii, mwanamke ni unyenyekevu, mwanamke ni usafi. Ungemuona mwanamke wa kitabu cha Mezali 31, bakwambie mwanamke mwema ni nani anaweza kumpata? Ni mwanamke tu shujaa sana. Hapana mwanamke na vikuku, hapana mwanamke na kila aina ya mapambo. No, soma kalite ya mwanamke. Mezali. Pole sana. Katika haya yote ya kutaka kupita, katika haya yote ya kutaka kujiambia kama nitafanya hii niendelee. Leo wanamke mnavula manguo, mnaingia kwenye mitandao, mnatumia wanaume hamvai. Haya yote Bwana ako nayaangalia, anasema badala ya hizi harufu nzuri, uko unafikiria harufu nzuri, umepata mafuta kwa njia ya washerati, umepata perfume kwa njia ya washerati. Bwana anakuambia utanuka uvundo. Shida kabambi, mtu wa Mungu. Bwana atusaidie sana. Yako mengi umeyapitia, yako mengi huko unayafanya, unajiambia hivi ndivyo nitapendeza. Acha tu kuambia kupendeza kwako ni katika Bwana. Yesu atusaidie. Aseme badala ya harufu nzuri ya manukato ni uvundo, badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa.
Unamaliza ngapi kumasalon? Unafanya infidelite mara ngapi juu uko nalia juu ya kabelo na mengine? Dada, umezini na wanaume ngapi juu ya nywele zisukwe? Lakini acha tukwambie, hizi nywele zenye ziko zinakufanyisha dhambi, Mungu anakuambia badala ya zile nywele utakuwa na upaa kwenye kichwa, yaani aibu yako itakuwa nje. Aibu yako itakuwa nje. Utakuwa mwanamke asiye na heshima. Bwana atakunyoa nywele, Bwana atakuondolea, atakufanya uaibike. Unajipatia importance mu habari ya kusuka nywele. Unafanya kila aina. Na tunazisuka kweli ba mama, jambo tunazisuka. Unamaliza ration, unamaliza journée mzima, unamaliza toute une semaine. Ulienda sukwa. Pole sana. Acha tukwambie kama havina faida. Mwambie Roho Mtakatifu akufunze namna utapamba kichwa chako, namna utakitengeneza, isiyokuwa namna yenye iko kinyume na mapenzi ya Mungu. Anakuambia na badala ya kisibau mavazi ya kigunia. Badala ya vile vyote ulitia shale nzuri, mavazi ya sikukuu, utavala masaki. Utaikala chini, utaomboleza kilio kisichokuwa na mwisho. Yale mavazi ambayo yalitumwa na kosea mtu adabu njiani, Bwana anakuambia atayageuza kuwa masaki. Mama, mwambie Mungu, nipe moyo wa hekima na kiasi katika haya yote ninayafanya. Angalia jinsi unavyoenenda unapovalia mavazi, unaweka talo, unaweka sijui vitu gani. Angalia jinsi unavyoenenda, haushikiki, hauonyeki, haukubali mtu. Pole sana. Anasema atakukalisha chini, utavaa magunia. Magunia ni masaki, rafiki yangu. Na magunia utayavaaje? Bwana tusaidie sana. Kisha nakwambia na kutiwa alama mwilini kwa moto. Shida kubwa. Ile mwili yenye unagate, ile mwili yenye unabembeleza inakutosha mu mapenzi ya Mungu. Ile mwili yenye iko na kufanyisha ma impossible, Mungu anakuambia atakutilia alama za moto. Ringa tena, utaringa na nini? Unaringa sababu unajiambia yanaitika. Lakini wakati Bwana atakuwekea alama za moto, kila mwanaume aliyekutamani atakukimbia. Kila mwanaume aliyekutamani atakuacha. Pole sana. Atakuona haufai, ataona hauko kitu. Lakini shida ya kabambi ni hapa tuko tunakuambia. Anasema badala ya alama za moto na badala ya uzuri. Tumesoma pale tayari. Na watu waume wataanguka kwa upanga na mashujaa wako vitani. Mungu atusaidie sana. Wamama, tuna uokozi wa taifa, tuna uokozi wa wanaume kwa mikono yetu. Tunakuwa kuwaokoa, tuna uokozi wa nchi yetu kwa mikono yetu, kwa namna tunavyotembea. Uangalie kama mwanamke angejipamba, mwanamke anafanya kila aina ambayo Mungu hataki ya yeye kuishi. Anakwambia mashujaa wako wataanguka vitani. Oh, 0 minute inchi nakamatika. 0 minute walipiga siwe fasi fulani. Tuikale chini tuangalie. Tuikale chini tuangalie, pengine ni haya inafanya nchi iko gisi iko. Pengine ni haya inatuma ekonomia bwanako inakatala. Pengine ni haya inatuma bwanako anakosa kibali kazini. Ataanguka kwa upanga. Wanawake wangapi wamedetruire mapato ndani ya ndoa zao, ya wanaume zao, sababu tu ya mambo ya mapambo. Uko na deni ngapi? Unakamata madeni bila kuangalia ekonomia ya jamaa yako. Nguo ulivala jana, nani alikupa? Sababu tu ulitamani nguo ya bei kali, ulizini bwanako hana ile kapitali, ulizini. Pole sana mama. Dada, kuna vitu uko navyo kwa mkono. Unatembea na Android ya $1500, meme ya $2000, ya $1000. Nani alikupa?
Uwezo wa jamaa yako. Pole sana rafiki yangu, kuko mambo uko nafanya, uko naingiza shida mjamaa. Mambo mengine uko nayafanya, uko naingiza shida mwinchi. Haya yanafanya mashujaa. Wanaume wanaanguka kwa upanga, wanaume wanakosa vibali kazini, wanaume wanashindwa kuendelea kwenye makazi ambao wanafanya. Mashujaa wanapoenda vitani wanakufa. Shida hapa na hapa. Mwanamke uliokoka, kaa chini uangalie nini uko unafanya yenye natuma hata nchi inawasirika. Kama nchi itapata shida, je, mtoto uliyemzaa atakosa shida kwa haya ambayo uko unayafanya? Ni miungu ambayo uko unaipakatia. Bwana ana furaha na haya. Anakwambia na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Utakaa chini, pole sana. Utakaa chini ukilia, utakaa chini katika habari ya kilio. Sababu ya nini? Ya mambo ambayo Bwana hapendezwi nayo na uko unayafanya. Umefundishwa vibaya na mtumishi ambaye hakusoma na hakujazwa na Roho Mtakatifu, hakukwambia juu ya habari ya mapambo kama ni machukizo makubwa mbele za Bwana, na hii inakuletea shida, hata shida kwa taifa mzima. Mezali 31 mstari wa 30 inatuambia hivi: upendelea hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Unahitaji nini ingine? Mama, unahitaji kusifiwa. Dada, unahitaji kupendeza. Mama, unahitaji kupata kibali. Mama, unahitaji kuparetre. Dada, unahitaji kukua kutaa. Lakini Biblia inakwambia uzuri ni ubatili, lakini mwanamke mwenye anamuogopa Bwana ndiye mwenye atasifiwa. Mwanamke mwenye anavaa mavazi yenye nasitiri mwili, mwanamke mwenye anajua kuheshimu mwili wake kwa kuusafisha na kutembea vilivyo, hawekeweki mambo. Sababu haya mambo tunayoyaweka, mtu wa Mungu, acha nikwambie, ni matatizo makubwa. Kama ulikuwa unayafanya unajiambia kwamba ninayafanya ili nipendeze, unajipendeza mwenyewe, lakini haipendezi Mungu. Kinachohitajika kwako ni wewe umche Bwana. Mche Bwana dada, muogope Bwana, muogope Mungu aliyekuumba. Hata kama ungelienda ku universite, ce n'est pas une synonyme ya wewe kufanya ma inutile, c'est parce que tu es à l'université. Non, no, haiko ndio synonyme. Yesu akusaidie. Hata kama ungelibadili mwingine ukaingia nchi zinazoendelea, tusiseme vile entre guillemets, eske na zinaendelea? Tutakwambia labda zinaendelea kwa kuendelesha dhambi, lakini haziendelee sababu zinaendelesha maisha ya kiroho ya wengine. Yesu akusaidie. Oh, huku kwetu kwetuko injili mnakwaga nayo kule. Tukwambia kama beba liletaka bashaponyoka. Kitu nabakiana ni kubaombea. Lakini sasa mpaka saa hii ile injili ulipokea, we peke unaanza kukua naipuuzia. Mungu akusaidie. Attention na modernisme, attention na mondialisation, itakuingiza mshida, utakosa mbingu ijapokuwa mbingu ilikuwa karibu na wewe. Mungu akubariki. Ninajua unahitaji kuombewa. Kimoja kitakusaidia ni Roho Mtakatifu. Mwambie, nifunze jinsi nitatembea, nifunze jinsi nitavaa, nifunze namna jinsi nitauchunga mwili wangu, nisionekane niwe mlango wa shida ya nchi yangu, nisionekane nikae chini nikilia kila siku. Utalia kila siku sababu ya mapambo tu mama, yana matokeo mabaya. Neno limekwambia utakaa chini utalia. Mungu mtakatifu, watoto wako wamekusikia na tunawarudisha kwako. Umekuja ili hata mmoja asipotee. Tunakusihi Roho wa Bwana, waingie wa mama, waingie wa dada, wajue namna watatembea katika kusitiri mili yao na kuisafisha, wasiende kilio kinyume ya mapenzi yako. Maana unatuambia yule mwanamke anayekucha ndiye atakayesifiwa. Wamama tunahitaji kusifiwa, lakini weka ndani yetu woga wako katika jina la Yesu Kristo, amen.